Swali mahali, je, mtu atajua aje kama ako ndani ya giza iwapo hajaona nuru? Swali ikajibiwa na mmoja, wengine bado natarajia majibu yazidi kutiririka. Haleluya!
Amina.
Fundisho letu la siku ya leo ni maonyo kwa Mwisraeli. Juu umetoka katika nchi ya Misri, lakini kumbuka kuna wale ambao wako ndani ya Misri wanalia kusudi waweze kufanya nini?
Kuokolewa.
Kuokolewa. Na kuna yule ametoka ama ako katika process ya kuokolewa, yaani ako katika hali ya kuokolewa, lakini kulingana na hali ambayo ako anatamani kurudi wapi?
Misri.
Kurudi Misri. Jitahadhari sana, usiwe miongoni mwa wale wanaotamani kurudi Misri. Heri uingie katika ufalme ukiwa na mkono mmoja kuliko ukiwa na viungo vyote vya mwili uingie wapi? Katika jehanamu. Kwa hivyo, msomaji, tutasoma kitabu cha Isaia
Tunaenda moja kwa moja mpaka Isaia. Isaia ngapi mwalimu?
31.
Tunaenda katika kitabu cha Isaia.
Isaia 31 moja yake nasema,
Inasema, ole wao watelemkao kwenda Misri.
Ole wao wenye kuteremka kwenda Misri. Utajuaje kama mtu anateremka Misri? Ama utajuaje kama ni wewe unateremka Misri? Haleluya!
Amen.
Shuka mwalimu.
Ole wao watelemkao kwenda Misri
Ole wao wenye kuteremka kwenda Misri Kumbe mtu anaenda Misri kwa nini?
wapate msaada.
Kwa sababu apate msaada. Juu Misri kuna chakula, kuna nyama kule ambao wanaenda kukula, kuna misaada, kuna kazi kule.
Kuna kazi. Kazi.
Papa, mimi sitaweza kufika kwa ajili ya mafundisho leo, mimi ninaenda kazi. Sawa, unaenda Misri pasipo wewe kujua.
Anaenda Misri.
Wakati utafika Misri ndio utafahamu, kumbe nishafika Misri. Lakini unaendanga Misri pole pole pasipo kujua.
Wakati atakutana na Farao, atajua hapo Misri.
Haleluya!
Amen Baba.
Ndio, wakati unaona Farao, kai kumbe niko Misri. Wow.
Amina, amina.
Lakini sasa kwenda kurudi mahali ulikuwa, it is too late.
Ni kibarua
Itabidi tena uanze sifuri.
wakutumie mtu.
Ndio vile.
Ole wao watelemkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi.
Ehe. Kumbe wanaendea misaada na kutegemea farasi.
Watumainio magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana, lakini hawamwangalii Mtakatifu wa Israeli.
Ndio vile. Ndio vile, eh? Hawataki kuangalia yule mtakatifu. Papa, fuata mafundisho. Hapana.
Papa ananiambia nini?
Huyo ananiambia nini?
Niache kazi niende mafuta.
Huyo. Sasa huyo Musa tumekuwa naye hapa Misri. Sasa ataniambia aje ati twende?
Atanipeleka wapi?
Atanipeleka wapi? Musa bado alikuwa kule.
Lakini yeye naye ana akili, yule Mwisraeli mtakatifu.
Nani huyo? Ndio vile.
Lakini yeye naye ana akili, naye ataleta uovu, wala hayatagua maneno yake, bali ataondoka juu ya nyumba yao watendao mabaya, na juu ya msaada wao watendao maovu.
Ndio vile. Kumbe unaendea kwa ajili ya msaada.
Basi Wamisri ni wanadamu,
Sasa nauliza tena, Wamisri je, ni wanadamu?
Wamisri ni wanadamu, wala si Mungu.
Wamisri si, hakuna Mungu. Wamisri si wanadamu wala si Mungu.
Na farasi zao ni nyama wala si roho.
Ndio vile, ndio twende.
Na Bwana atakaponyosha mkono wake, yeye asiyendaye akajikwaa, na yeye asaidiwaye ataanguka, nao wote pamoja watakoma.
Kumbuka urudipo Misri, itafika wakati ambapo Bwana yeye atanyosha mkono wake. Haleluya.
Amen.
Hawezi akakuachilia vile. Kwa sababu ya nini? Yeye amefanya juhudi ya kukutumia mwana. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, yaani yeye akakutumia mwana kusudi uokolewe kwaye, lakini wewe ukakaidi na kufanya nini? Na kurudi kule ulikotoka. Basi wakati Mungu atanyosha mkono wake, ndio utafahamu kwamba kumbe yalikuwa mambo ya kweli. Kwa saa hii huwezi elewa, ni polepole kwa mafundisho, uzidi kweli kufuata mafundisho polepole, ndio utafahamu yale ambayo yanazungumziwa. Twende mwalimu.
Maana Bwana aniambia hivi,
Bwana anasema,
kama vile alivyo simba agurumapo na mwana simba juu ya mawindo yake, wachungaji wake wakiitwa ili kumpiga, lakini hatiwi hofu na sauti zao, wala kufanya woga kwa sababu ya mshindo wao.
ndio
Ndivyo Bwana wa majeshi atakavyoshuka ili kufanya vita juu ya mlima Sayuni na juu ya kilima chake.
ndio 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 vile. Ni maonyo tu kwa Mwisraeli. Juu kuna Mwisraeli na kuna Mwisraeli kweli kweli, ama sio vile mwalimu?
Ndio, kuna Mwisraeli na Mwisraeli kweli kweli.
Ndio vile. Sasa kuna Mwisraeli, kuna Mwisraeli kweli kweli. Yule tunaoongelea ni Mwisraeli, sio Mwisraeli kweli kweli. Sasa hatujafikia kwa wale Waisraeli kweli kweli, tuko kwenye Uisraeli wenyewe. Wanaanza safari kwenda wapi?
Kanani.
Kwenda Kanani. Ukijaribu kurudi katika Misri, basi Mungu atanyosha mkono wake. Kwa hivyo ni onyo kwa Waisraeli ya kwamba tuzidi kweli kupata mafundisho, tuzidi kufanya nini? Kujitahidi sana katika kujua mafundisho. Tutashuka tena mwalimu, maonyo kwa Mwisraeli, Yeremia.
Tunaenda moja kwa moja mpaka Yeremia.
Tunaonywa tusirudi, maana Mungu naye atanyosha mkono wake. Kwa nini unarudi Misri? Kwa nini unarudi katika ndani? Unarudi ndani ya giza kwa nini? 11:1 Yeremia
Tunasoma kitabu cha Yeremia 11:1 yake.
inasema
Inasema hivi:
ndio,
neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, yasikieni maneno ya maagano haya.
ndio, Ewe Mwisraeli,
Uyasikie maneno ya maagano haya,
sikia maneno ya maagano haya.
ukaseme na watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu,
Ndio, ndio.
ukawaambie, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Bwana Mungu wa Israeli sasa anaambia Israeli,
na alaaniwe mtu asiyeyasikia maneno ya maagano haya.
mwenyewe hataki kusikia ama mwenyewe hataki kufuata njia, mwenyewe hataki kutimiza mapenzi ya Mungu, anaambiwa vipi?
Mungu wa Israeli asema hivi, na alaaniwe mtu asiyeyasikia maneno ya maagano haya.
Mungu wa Israeli anasema mwenyewe hataki kufuata njia, anasema mimi nimechoka, mimi sitaki kufuata njia, mimi nimepata kazi, nimepata kibarua, sitafuata mafundisho tena. Mwalimu, nitapiga kambi kidogo. Anajipigisha kambi. Twende mwalimu.
Na alaaniwe mtu asiyeyasikia maneno ya maagano haya niliyowaamuru baba zenu siku ile niliyowatoa katika nchi ya Misri,
Ndio. Maneno ni haya tu, sio maneno mengine, ni haya tu, ndio mafundisho.
nchi niliyotoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma, nikisema, itiini sauti yangu
Akisema muitii sauti ya nani?
ya Mungu, mkafanye sawasawa na yote niliyowaagizayo.
Ya Mungu. Mkutii sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni neno lake, maagizo yake ni neno tu, hakuna kwingine.
Twende mwalimu.
Ninyi ndivyo mtakavyokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu,
Ndio vile. Mkitii na kufuata mambo ya Mungu ama maagizo yake, yeye ndio atakuwa Mungu
ili nipate kutimiza kiapo nilichowaapia baba zenu, kuwapa nchi ijayo maziwa na asali, kama ilivyo leo hivi.
na kutimiza kiapo. Ndio twende. Ndio kama ilivyo leo hivi.
Ndipo nikajibu nikasema, Amina na e Bwana.
Ndio. Ukifuata maagizo ya Mungu, mafundisho ya Mungu, ndio atakuwa Mungu wako ndugu yangu. Usikaidi na kurudi nyuma. Hii ni ombi yangu ama ni onyo kwa Muisraeli. Tuzidi kufanya nini? Kufuata ni mafundisho. Hapa hatuko kwa mafundisho, tuko kwa mahubiri. Na mahubiri inalenga mafundisho. Haleluya.
Amina.
Amina.
Ndio vile Muisraeli anaambiwa hudumu katika mapenzi yake, yani katika kusikia sauti yake.
Naye Bwana akaniambia, hubiri maneno haya yote.
Naye Bwana akasema, Bwana anaambia nani ahubiri?
Yeremia.
Yeremia. Ndio.
Bwana anaambia Yeremia, hubiri maneno haya yote katika mji wa Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu, ukisema, yasikieni maneno ya maagano haya mkayafanye.
Ndio. Na ndio bado Yeremia anahubiri. Sikieni maneno haya, bado anahubiri tu. Ndio twende.
Kwa maana niliwashuhudia sana baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, hata leo nikiamka mapema na kuwashuhudia nikisema, itiini sauti yangu.
Ndio. Akisema bado tu ni kutii sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni katika neno lake. Haleluya.
Amina.
Amina papa.
Sauti ya Mungu sio katika mambo ya dunia. Sauti ya Mungu ni katika neno peke yake. Mungu yeye anaongelea mambo ya neno tu peke yake. Neno haswa, yani haswa katika neno. Haleluya.
Amina.
Amina.
Maonyo kwa Mwisraeli. Haleluya.
Amina papa.
Amina.
Maonyo kwa Mwisraeli ya kwamba tii sauti ya Mungu, usiteremke kwenda ama kurudi Misri. Mithali
Tunasoma kitabu cha Methali tayari mwalimu.
ndio 1
Ngapi yake? Tunarudi Methali 1. Inasema hivi.
27, 26,
Tunasoma kitabu cha Methali
26, 6.
1:20 na inasema, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu.
Naye atacheka siku ya msiba wetu. Teremka, tutasikia ni nani huyo atacheka kwa ajili ya msiba wetu.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
Ndio.
Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli.
Ndio.
Dhiki na taabu zitakapowafikia,
Wakati utarudi kule, dhiki na taabu zikufikie.
ndipo watakaponiita,
Ndipo utakapomuita Mungu.
lakini sitawaitika.
Awe hata kuitikia. Haleluya!
Amina papa.
Hata kuitikia.
Watanitafuta kwa bidii
Wewe ambao unajaribu kufanya nini?
kurudi Misri.
Kurudi kule, wakati utapiga yowe mbele zake, wakati utamuita. Kwa nini? Kwa sababu acha kupa nafasi ya kumuita, utaki kumuita.
Watanitafuta kwa bidii wasinione.
Wewe utamtafuta Mungu kwa bidii, lakini usifanye nini?
Usimwone, kwa kuwa walichukia maarifa,
Usimuone. Kumbe hakusikii, kumbe hataki kukuona kwa sababu ulikaidi maarifa yake, ulikaidi sauti yake, ulikataa sauti ya Mungu. Ndio maana
wala hawakuchagua kumcha Bwana.
mlichagua njia zenu, mkachagua mafundisho yenu. Maana anasema wameacha mimi niliye chemichemi ya uzima, Na kujichimbia nini?
Mabirika inayo yasiyoweka maji yanayotiririsha maji.
Nao kuja na kutiririsha maji.
Hawakubali mashauri yangu,
Hamtaki kukubali mashauri ya Mungu.
wakayadharau maonyo yangu yote.
Mnadharau maonyo ya Mungu yote.
Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao,
Basi sasa mtakula tu matunda ya njia zenu.
watashiba mashauri yao wenyewe.
Nyinyi wenyewe mtashiba kwa mashauri yenu.
Maana kurudi kwao nyuma, wajinga watauawa.
Kurudi kwako nyuma, wewe mjinga utafanya nini?
Kutakuwa. Yaani nasema hivi, maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua na kuwafinikiwa na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza.
Ndio. Nyinyi mnaenda Misri, tunarudi. Oh, mimi sitapata leo sitapatikana. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninaenda kazi. Nimepata kibarua mahali. Sasa kibarua imekuwa ni muhimu kuliko nani?
Mungu.
Mungu mwenyewe amekupea hiyo kibarua. Sasa kati ya mti na matunda ni kipi ndio muhimu? Ni mti ndio muhimu, sababu matunda hayo yapo tu, hata yakianguka mengine yatamea tu. Mungu ndio muhimu, yeye ndiye amekupea hiyo kazi. Haleluya.
Amen.
Si ushughulike na mti kwanza, shughulika na huyu Mungu. Haleluya.
Amen.
Maonyo kwa Mwisraeli. Haleluya.
Amen.
Amina.
Ndio fundisho letu la siku ya leo. Mahubiri yetu ni ya maonyo kwa ajili ya Mwisraeli. Umefika wapi mwalimu? Umeisha.
33 mwisho kinasema, bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
Inasema mwenye kusikiliza sauti ya Mungu yeye naye atakaa salama. Sikia sauti ya Mungu tafadhali, na waomba sana Waisraeli wenzangu kwamba tuzidi kweli kusikia sauti ya Mungu, maana yote tunayoyapitia ni mambo ambayo yako ndani ya Biblia, sio kinyume. Haleluya.
Amina.
Katika njia kuna raha, kuna mateso, kuna visiki, kuna magogo, kuna miinuko, kuna milima na mabonde. Lakini wakati umefunuliwa njia ya kwenda Misri, tafadhali usijaribu sana. Jitahidi zaidi, licha ya mambo, licha ya misukosuko, jaribu sana, usifanye nini? Usijaribu kurudi kule ulikotoka. Haleluya.
Amen.
Aha. Tasoma kitabu cha Hesabu
Hesabu tayari ngapi mwalimu?
19:10 yake. 19:11.
Tunasoma kitabu cha Methali 19.
Hesabu
Samahani. Hesabu niko tu pale kwa Hesabu 19 20 na ngapi?
19:10, hebu anza 10.
Methali 19:10 yake inasema.
Hesabu tafadhali mwalimu. Methali sijui kwa nini
Unasema Hesabu ama Methali?
nimesema Hesabu.
Ndio niko kwa Hesabu. Mimi nimetaja Methali.
Nimetaja Methali.
Sasa niko pale kwa Methali 19:10 yake inasema, na yeye azoeaye majivu ya huyo ng'ombe atafunga nguo zake, naye atakuwa najisi hata jioni.
Inasema 11.
Hesabu 19:11. 10 inaanza hivyo, 10.
Anza, enda 11.
11 inasema, Mungu atagusa maiti, Mungu agusaye maiti yeyote. Mtu agusaye maiti yeyote,
Mtu wa Mungu.
ama si pale tena.
Wewe umesema Mungu agusaye.
Sasa mtu agusaye maiti yeyote atakuwa najisi muda wa siku 7.
Mwenyewe anagusa maiti. Mwenyewe anagusa maiti atakuwa mchafu muda wa siku 7.
Siku 7.
Kumbe ukigusa maiti unakuwa mchafu. Haleluya.
Amen.
Amina.
Ukijaribu kugusa maiti unakuwa mchafu muda wa siku 7. Kumbe mwenyewe amegusa maiti amekuwa mchafu. Twende mwalimu.
Naye atajitakasa kwa yale maji siku ya tatu na siku ya saba atakuwa safi.
Mwenyewe anajitakasa kwa yale maji siku ngapi?
Siku 3.
Siku 3.
Na siku ya saba atakuwa safi.
Siku 3. Tatu si tunajua maana yake ni nini? Tatu tumesahau. Mwenyewe anagusa maiti atakuwa mchafu kwa siku 3 na siku ya 7
Naye atajitakasa kwa yale maji siku ya tatu na siku ya saba atakuwa safi.
atajitakasa kwa yale maji na siku ya 7 atakuwa safi. Haleluya. Maonyo ilikuwa kwa Mwisraeli, usijaribu kugusa maiti. Maiti ni yupi? Haleluya.
Amina.
Si tunajua maiti. Maiti. Ukigusa maiti utakuwa wewe ni mchafu. Haleluya.
Amina.
Mwenye anagusa maiti. Yeremia, panda Yeremia bado.
Tunaenda moja kwa moja mpaka Yeremia inasema.
Rudi Yeremia 11.
Yeremia 11 inasema.
Yeremia 22 tafadhali. Samahani.
Yeremia 22 inasema hivi, Yeremia 22 ngapi yake?
10 yake. 22:10 Yeremia.
Inasema. Yeremia 22:10 inasema hivi. Msimulilie aliyekufa.
Tumeambiwa tusiguse maiti. Maiti ni yule ambaye amekufa.
Ndio.
Kumbe ukigusa maiti unakuwa Unakuwa najisi, unakuwa mchafu.
najisi. Yaani muovu.
Unakuwa muovu. Haya, shuka kwa Yeremia anasema.
Msimulilie aliyekufa.
Yule mwenyewe amekufa, msimulilie.
Wala msimuomboleze.
Usiomboleze yule amekufa. Ni nini kilimuua? Haleluya. Ni nini kimeua mtu ndio akuwe mufu, ndio akuwe maiti?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Usiguse maiti. Ukigusa maiti unakuwa najisi, unakuwa mchafu, unakuwa mwovu. Basi Biblia tena inatuagiza usifanye maombolezo kwa yule mwenyewe amekufa. Kumbe ukifanya maombolezo kwa mtu mwenyewe amekufa ni makosa. Haleluya.
Amen.
Amina.
Ni nini kimemuua? Ama mfu ndio nani? Ama maiti ndio nani? Basi shuka Efeso mwalimu.
Tunaenda mpaka Waefeso.
Shuka Efeso. Ukigusa maiti.
Waefeso ngapi?
2:1. Ukigusa maiti basi unakuwa najisi, unakuwa mchafu. Usiomboleze kwa yule ambaye amekufa. Unafanya makosa.
Waefeso 2:1 inasema, ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Inasema kumbe kinachomuua mtu ni nini?
Dhambi na makosa.
Sasa ndio nauliza mwalimu, wakati Adamu na Hawa walitenda dhambi, je, walikufa au hawakufa?
Walikufa.
Mama amesema, umesema hawakufa. Eh? Paza sauti.
Walikufa.
Rudia swali. Jibu lako.
Walikufa kiroho.
Oh, walikufa. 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 Kwa nini walikufa? Kwa sababu ya dhambi. Ndio maana Mungu anawaita Adamu, Adamu uko wapi? Kwa nini? Kwa sababu washakufa, inabidi sasa mwana kondoo afanye nini? Walivalishwa mavazi ya matawi, ya majani.
Hapo ndio mwana kondoo alichinjwa.
Wakati walivalishwa habari.
Sio pale. So walivalishwa majani. Haleluya.
Amina.
Kumbe
Walivalishwa ngozi ya mnyama lakini haiko
ngozi ya mnyama samahani. Haiko
ngozi ya kondoo.
Oh, samahani. Ngozi ya mnyama. Aha. Kumbe kinachomuua mtu ni nini? So rudia mwalimu.
Nyinyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Kumbe mfu mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zenu. Kumbe mfu ni yule ambaye ni mwenye dhambi, ndio mfu. Ukijaribu kumgusa yule mfu utafanya nini? Utakuwa najisi. Ukimwombolezea yule ambaye amekufa, huyo mfu amekufa kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Haleluya.
Amina.
Soma mwalimu.
Ambao mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu.
Ndio.
Na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi saa. Narudi.
Ni sawa.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu
Ndio. Kumbe mlikuwa wafu, ndio.
na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Ndio vile. Mlikuwa wafu katika mambo ya dhambi na makosa. Sasa mbona tena unataka kurudi katika dhambi na makosa wakati ulishatolewa kule? Haleluya.
Amen.
Yalikuwa ni maonyo kwa Mwisraeli ya kwamba usijaribu kufanya nini? Kugusa maiti, usijaribu kuomboleza kwa yule ambaye alishakufa. Na usijaribu tena kurudi kule, maana ulishatolewa kule. Maana Mungu atanyosha mkono wake, na wakati atanyosha mkono wake ndio utafahamu kwamba kule, kumbe kule ambako nilikuwa naelekea ndio kuko salama. Wewe ulishatoka kule. Jitahidi zaidi, ujikakamue katika hii njia kusudi uweze kufika mwisho, na mahubiri baki kwenu kama vile baki kwangu kama vile kwenu, kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Papa amehubiri kuhusu Israeli. Tunaweza sema Israeli ndani ya Misri au Israeli ndani ya Misri au Israeli inajikuta Misri. Amina.
Amina.
Akasema Israeli ni nani? Unapaswa kujua Mwisraeli ni nani au Israeli ni nini? Misri ni wapi? Misri ni nani? Misri ni nini? Amina.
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 Kumbe tutajua kwa nini Israeli ilijikuta wapi? Misri. Kwa nini? Kuna njia mbili ya mtu kwenda Misri. Lakini tutazungumzia njia moja tu ya mtu kujikuta Misri. Kumbe Misri unaweza enda Misri kwa uzuri au kwa kutumwa, na unaweza jikuta Misri kwa kutaka ama kutotaka. Amina.
Amina.
Amina. Mwanzo 46. Mtu anajikuta Misri. Anajikutaje Misri? Kuna wenye walijikuta Misri. Kwanza tusikie venye Biblia inasema, nisitangulie sanduku.
Basi tunashuka kwenye Mwanzo.
Aliuliza, utajuaje uko Misri? Mwingine akauliza, kwanza ujiulize, utajua ni nani mwenye alikutuma Misri ama unafikaje Misri? Sasa jibu nitaipeana ndani ya mkusanyiko. Twende.
Basi tuko kwenye Mwanzo wa 46:1 yake inasema, akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo.
Ndiyo. Sasa kumbe Mwisraeli ni mtu. Israeli ni mtu. So Israeli akasafiri na
Ndio. Amina.
Akaja Beersheba akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye.
Israeli iko Misri, inaenda Misri, ama Israeli ndani ya Misri. So Israeli akasafiri akaenda wapi?
Nitarudia tena.
Rudia tena baba.
Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo,
Israeli alisafiri pamoja na aliyokuwa nayo yote, kama alikuwa na mali, kama alikuwa na watoto, kama alikuwa na familia na jamaa yake, akasafiri nayo yote aliyokuwa nayo. Kwenda wapi?
akaja Beersheba akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye.
Tutajua tu kwenye anaenda, lakini akafika Beersheba akamchinjia Bwana nini?
Sadaka Mungu wa Isaka babaye.
Sawa, twende.
Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku.
Sasa usikie Mungu sasa, wakati Israeli amelala katika Beersheba, Mungu akanena naye katika ndoto, akamwambia aje Israeli.
Akasema, Yakobo, Yakobo.
Kumbe Israeli ni Yakobo. Sema amina.
Amina.
Israeli ni Yakobo. Israeli ni nchi. Sawa nchi, we Yakobo. Mungu akamwambia Yakobo, Israeli.
Akasema, mimi hapa.
Israeli akajibu, mimi hapa.
Akasema, mimi ni Mungu,
Mungu akajitambulisha, mimi ni Mungu.
Mungu wa baba yako.
Mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako.
Usiogope kushuka mpaka Misri.
Usiogope kushuka mpaka wapi?
Misri.
Sasa Mungu naye anamtuma Yakobo Misri. Baba amehubiri, sawa, unaweza kuwa unafuata njia. Oh, dunia inakuyumbisha, unajikuta uko Misri. Hautajua kama uko Misri. Sema amina.
Amina.
Watu wawili tofauti. Kuna mwenye anatumwa Misri na kuna mwenye anajikuta Misri pasipo kujua, kwa kufuata anasa za dunia au kwa kufuata chakula wapi? Misri, au msaada, au jua naona Misri inafanana sasa na Mungu, lakini Misri sio nini? Sio Mungu. Mungu anamtuma Israeli Misri. Anamwambia usiogope kushuka wapi? Misri. Kweli.
Maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko.
Unasikia? Kumbe yeye Mungu alikuwa na shabaha ya kutuma Israeli wapi? Misri. Akamwambia wewe Israeli, usiogope kushuka Misri kwa sababu nitakufanya kuwa taifa kubwa wapi? Kule Misri. Soma twende.
Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri,
Sasa kama utaenda Misri, na mimi sitakuacha Yakobo. Nitashuka na wewe mpaka wapi? Mpaka Misri. Aha.
nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako.
Ndiyo, nitakupandisha bila shaka. Naye Yusufu mwana wako ataweka mkono juu ya macho yako.
Yakobo akaondoka kutoka Beersheba, wana wa Israeli wakamchukua baba yao na watoto wao wadogo.
Unasikia? Kumbe Israeli ilienda pamoja na wana wa nani? Wana wa Israeli, yani wanawake, yani wanawake, sio wanawake wanawake, yani watoto wake.
Watoto wake ndio
Ndio.
wana wa Israeli.
Ndio. Yeah.
Wakamchukua baba yao na watoto wao wadogo
Sasa Israeli inajikuta wapi? Inajikuta Misri. Hivyo ndivyo Israeli ilijikutanga Misri. Israeli ilipatikanaje Misri? Mungu ndiye aliwatuma Misri. Aliwaambia, lakini alimwambia nenda kule Misri, mimi nitakufanya kuwa taifa kubwa wapi? Kule Misri. Soma twende.
na wake zao katika magari yaliyopeleka Farao ili kumchukua.
Ndio.
Wakatwaa na wanyama wao na mali zao walizokuwa wamezipata.
Juu Mungu alimwambia toka na vyote ulivyokuwa navyo. Ndio vile alitoka na wana wake, wana wa Israeli na wanyama wote na magari zote na vyote walivyokuwa navyo, kaenda wapi? Misri. Soma haraka haraka.
Wakaja Misri, Yakobo na uzao wake wote pamoja naye,
Ndio. Unasikia Israeli sasa inapatikana Misri.
wanaye na wana wa wanawe pamoja naye, binti zake na binti za wanawe na uzao wake wote aliwaleta pamoja naye mpaka Misri.
Ndio. Ndio.
Hapo ndipo majina ya wana wa Israeli walioingia Misri.
Israeli ikajikuta Misri. Sema amena.
Amina.
Lakini kwa kwenda Misri, afadhali Mungu akutume kuliko wewe mwenyewe ujitume Misri, au wewe mwenyewe uogope njaa. Juu kulikuwa na mtu mmoja Abrahamu, kukawa na njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka wapi? Misri. So inategemea unaendaje Misri au unajikutaje Misri. Lakini ni heri ushuke Misri kama Mungu amekutuma Misri, kwa sababu kama Mungu alikutuma Misri atakufanya kuwa taifa kubwa kule Misri. Utaanza kuzaana na kutiisha Misri. Misri wataanza kuogopa, wana wa Israeli wanazaana sana, tukiwacha wazaana hivi watatukonga. Sema amena.
Amina.
Hapo ndio uadui sasa wa Farao na wana wa Israeli ilianzia. Wakati Farao aliona wana wa Israeli wanazaana sana, akasema Farao, watu inabidi tu Tuongeze kiwango cha nini? Cha mateso ya wana wa Israeli kusudi wasije wakazaana wakanyakua ufalme wetu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.